Hivi kwa vinapita. Mon frère, situation iko mubaya mwinchi. Na situation isiko mbaya mwinchi, muda yoyote mnaweza sikia gouvernement ya Kinshasa, wala siku zijayo mnaweza mkasikia gouvernement ya Kinshasa ilikamatiwa en otage, banabadilisha hiyo serikali juu serikali déjà bashaiua faiblesse yake na nguvu zake, kama haina nguvu, haina kitu chochote.
Wanamwambia mwiko tayari akikujiunga na sisi. Vous pouvez partager ce audio avec les autres. Unaweza partager, unaweza iongeza wengine. Njoo watu sasa wako wanashinda wanajicharner mu ma réseaux sociaux.
Sasa hapa bako banashinda banabishana maconditions zenye banampatia Felix hatajitoa mwazo.
Habayu venye biko ku media. Na habayu venye wewe jiulize hizi nguo zilikamatiwa Kinshasa.
Les seules solution kama angilikuwa na akili angetika bampige coup d'etat, yeye njo anafanya trili bampige coup d'etat na ana renforcer bazalendo bale basoda FARDC asiendelee kubaaminia.
Zenye zinaonekana ni hizi. Zenye zinaonekana ni hizi wanaona benye bishaka ingia ni vyake. Jiulize kama hii mateni zenye balikamata mu Kinshasa wale mabulangi kama haiko frappe ya gouvernement.
Unasikia? Sasa batu wako wanashinda wanaongea, habayui politiki na habayui wenye viko vinaendelea.
Wewe ujiulize kama benye bangizivala batatoka wapi? Eske batatoka mu Nord Kivu? Benye bangivale mateni eske batatoka mu Sud Kivu?
M23 isha réussir, niliwaambiaka tena M23 isha réussir vita na gisi isha réussir vita, mission yake ilikuwa ni kuitikisha Felix akubali mkataba na Baamerika, na kubali mkataba déjà na Baamerika.
Banakuwa bako mule mule. Basoda benye bakavale ile mateni bako mule mule mu Kinshasa. So na ndo benye bangivalisha ile mateni ile wanageuka kudeta na bale basoda FARDC bamoya bale benye unaona na bako banaita sema ni basoda FARDC bale ndo bangivale ile mateni banapiga kudeta, kitu kinabadilika.
Sasa ingine deal yabo ni nini bako natafuta? Sasa hapa ni viwili, hakuna gisi Amerika ifike namwambia M23 ajiretirer, hakuna gisi. Sasa hapa deal yabo gisi basha bapigisha, balibapatia vifaa kila kitu, bakaréussir, banaitikisha nani nani Tshilombo akubali pourcent za mingi, akubali witi tubakiane de déjà Felix ashetika.
Haiko asini basoda bakutoka mbali. Sasa watu wako nashindwa kujua siasa tuko tunatoka pia tuko naenda nayo, na watu wako wanashindwa kufanya maanalyse zenye ziko fiable. Mon cher, vitu viko nguvu, tena viko nguvu, vitu viko nguvu.
Sasa mission yabo saizi ni gouvernement ya Amerika sasa inatafuta fanya effort pour que patas banégocier na nani, banégocier na serikali, na kama serikali hata négocier naye adémissionner, njo condition.
Un président de la République hawezi shindwa kumaliza vita, shinde na kufanya contribution wala kudeveloper hata pays fasi nani moya, unaona, bila hata kunani kufanya développement ya capitale moja wala ya province moja.
Na hizo condition walimpatia hazikutoka wapi?
Même un province hakuna yenye iko développer sous l'occupation ya wakati ya nani occupation ya Felix Tshisekedi.
Zilitoka mu occidentaux, mu Américain. Les seules solutions Felix ya kufanya ni nini, mon frère?
Anashindwa na kumaliza vita, anashindwa kila kitu, kienda kuangalia ni zero.
Les seules solutions ya kufanya Felix aseme bampige coup d'etat ou bien aendelee kusupport kiwazi wazi ya sapoti bazalendo bapiganie nchi, njo atabakia kuile pouvoir, mais vile haitafika 2028 angali kuile pouvoir.
So merci beaucoup. Unaweza partager na wengine kubambia situation tu kama bakongomani bayu kama situation iko mubaya. Bazalendo kama tutajipigania tutajikuta tuko mupaka mwa ya nguvu. Ni muda ya kutoka mwa ma distraction.
Ça, je vous l'ai dit franchement, mufanye mupande muteremuke, hatafika 2028.
Unaona, ni muda ya kutoka mwa ma distraction, ni muda ya kutoka mwa benye bako wamo.
Et les seules solutions bazalendo wetu wanatakiwa kufanya, banatakiwa kupiganisha FARDC itoke mu mikono yao, wale itoke mu entités banaongoza baende.
Baache kuespérer. Niliambiaga, niliongeaga bibi bananome padiri, nikaongeaga bibi binatuma bananome Bitakwira, nishaka ongea bibi binatuma bananome Bitika bu mafranga bako na baletea ku distraire mu respecter ma cessez-le-feu na tant que vile cessez-le-feu asisa répondre kitu.
Kama banataka tuseme kesho bazalendo baitiwe kwa bazalendo, banatakiwa kwenda kufanya effort bakamate Bukavu pour que pa cahier de charge yabo. Sa Felix atapiga coup d'etat, wala Felix batampiga coup d'etat, wala Felix batamfukuza pouvoir, wala Felix nani bafanye ba négociation, il faut ba représenter un grand puissance ya Sud Kivu ni Bukavu, baioneshe bakamate ile Bukavu, bahakikishe wanakata na kiwanja ya ndege.
Uende kuangalia. Samani kwa audio yangu kwa mrefu. Uende kuangalia. Processus zilianzia Kenya. Kenya zilishindikana, zilienda Angola. Angola zishashindikana parce que M23 iko na katala haiwezi enda kuenda kuongea vile parce que na yeye déposer mabunduki chini. Banabeba Doha. Doha inasema sasa nous sommes déjà fatigués.
Sud Kivu yote baikamate.
Wenyewe wanaenda Doha na ule njo mtoto mtoto kabisa.
Kama Nord Kivu batakenda ni baadaye, mais cahier zabo de cahier de charge
Sasa Kagame anakuaga mtoto wa Amerika.
il fallait zikuwe zinaweza kuwa considéré tant que batakamata Bukavu wala Sud Kivu nzima baicontrôler na bazalendo selon bwingi yabo bako na uwezo ya kutia maadministration zabo na kila kitu mu niveau ya Sud Kivu.
Mnabishana na watoto benye abayi benye biko mkongo na benye abayi biko vinapita. Bon coup d'etat na renforcer bazalendo bale basoda FARDC asiendelee kubaaminia. Uko nasikia? Sasa watu wako wanashinda wanaongea habayui politiki na habayui wenye biko vinaendelea.
Et sans avoir kusahabu ule mzalendo yote mweko mfa FARDC, batamurappeler, banamwambia mweko tayari akie kujiunga na sisi.
M23 isha réussir, niliwaambiaka tena M23 isha réussir vita na gisi isha réussir vita, mission yake ilikuwa ni kuitikisha Felix akubali mkataba na Baamerika, nasha kubali mkataba déjà na Baamerika.
Vous pouvez partager ce audio avec les autres, unaweza partager, unaweza iongeza wengine. Njoo watu sasa wako wanashinda wanajicharner mu ma réseaux sociaux, habayu benye biko ku media na habayu benye wewe jiulize hizi nguo zilikamatiwa Kinshasa, zenye zinaonekana ni hizi, zenye zinaonekana ni hizi wanaona vyenye vishaka ingia ni vyake.
Sasa ingine deal yabo ni nini bako natafuta? Sasa hapa ni viwili, hakuna gisi Amerika ifike namwambia M23 ajiretirer, hakuna gisi. Sasa hapa deal yabo gisi basha bapigisha, balibapatia vifaa kila kitu, bakaréussir, banaitikisha nani nani Tshilombo akubali pourcent za mingi, akubali witi tubakiane de déjà Felix ashetika.
Jiulize kama hii mateni zenye balikamata mu Kinshasa wale mabulangi kama haiko frappe ya gouvernement. Wewe jiulize kama benye bangizivala batatoka wapi? Eske batatoka mu Nord Kivu? Benye bangivale hii mateni eske batatoka mu Sud Kivu?
Sasa mission yabo saizi ni gouvernement ya Amerika sasa inatafuta fanya effort pour que banégocier na nani, banégocier na serikali, na kama serikali hata négocier naye adémissionner, njo condition.
Banakuwa bako mule mule, basoda benye bakavale ile mateni bako mule mule mu Kinshasa. So na ndo benye bangivalisha ile mateni ile banageuka coup d'etat na bale basoda FARDC bamoya bale benye unaona na bako banaita sema ni basoda FARDC, bale ndo bangivale ile mateni banapiga coup d'etat, kitu kinabadilika.
Na hizo condition walimpatia hazikutoka wapi? Zilitoka mu occidentaux, ku Amérique. Les seules solutions Felix ya kufanya ni nini, mon frère?
Haiko asini basoda bakutoka mbali. Sasa batu wako nashindwa kujua siasa tuko tunatoka wapi na tuko naenda nayo, na batu wako wanashindwa kufanya maanalyse zenye ziko fiable.
Les seules solutions ya kufanya Felix aseme bampige coup d'etat ou bien aendelee kusupport kiwazi wazi asapoti bazalendo bapiganie nchi, njo atabakia kuile pouvoir, mais vile haitafika 2028 angali kuile pouvoir.
Mon cher, vitu viko nguvu, tena viko nguvu, vitu viko nguvu. Un président de la République hawezi shindwa kumaliza vita, shinde na kufanya contribution wala kudeveloper hata pays fasi nani moya,
Ça, je vous l'ai dit franchement, mufanye mupande muteremuke, hatafika 2028. Et les seules solutions bazalendo wetu wanatakiwa kufanya, banatakiwa kupiganisha FARDC itoke mu mikono yao wale toke mu entités banaongoza baende.
unaona, bila hata kunani kufanya développement ya capitale moja wala ya province moja. Même un province hakuna yenye ko développer sous l'occupation wakati ya nani occupation ya Felix Tshisekedi.
Kama banataka tuseme kesho bazalendo baitiwe kwa bazalendo, banatakiwa kwenda kufanya effort bakamate Bukavu pour que pa cahier de charge yabo.
Anashindwa na kumaliza vita, anashindwa kila kitu, kienda kuangalia ni zero.
Sa Felix atapiga coup d'etat, wala Felix batampiga coup d'etat, wala Felix batamfukuza pouvoir, wala Felix nani bafanye ba négociation, il faut ba représenter un grand puissance ya Sud Kivu ni Bukavu, baioneshe bakamate ile Bukavu, bahakikishe wanakata na kiwanja ya ndege.
So merci beaucoup. Unaweza partager na wengine kubambia situation tu kama bakongomani bayu kama situation iko mubaya. Bazalendo kama tutajipigania tutajikuta tuko mukakao mwa ya nguvu.
Sud Kivu yote baikamate. Kama Nord Kivu batakenda ni ya baadaye, mais cahier zabo de cahier de charge il fallait zikuwe.
Zinaweza kuwa considéré tant que batakamata Bukavu wala Sud Kivu nzima baicontrôler na bazalendo selon bwingi yabo bako na uwezo ya kutia maadministration zabo na kila kitu mu niveau ya Sud Kivu et sans avoir kusahabu kule mzalendo yote mweko mfa FARDC batamurappeler, banamwambia mweko tayari aki kujiunga na sisi. Vous pouvez partager pour Américain. Les seules solutions Felix ya kufanya ni nini, mon frère? Les seules solutions ya kufanya Felix aseme bampige coup d'état ou bien aendelee kusupport kiwazi wazi ya sapoti bazalendo bapiganie nchi, njo atabakia kuile pouvoir, mais vile haitafika 2028 angali kuile pouvoir. Ça, je vous l'ai dit franchement, mufanye mupande muteremuke, hatafika 2028. Et les seules solutions bazalendo wetu banatakiwa kufanya, banatakiwa kupiganisha FARDC toke mu mikono yao, wale toke mu entité ze banaongoza baende. Kama banataka tuseme kesho bazalendo baijue kuwa bazalendo, banatakiwa kwenda kufanya effort bakamate Bukavu pour que pa cahier de charge yabo sa Felix atapigwa coup d'état, wala Felix batampiga coup d'état, wala Felix batamfuza pouvoir, wala Felix nani bafanye ba négociation, il faut ba représenter un grand puissance ya Sud Kivu ni Bukavu, baioneshe bakamate ile Bukavu, baakishe banakata na kiwanja ya ndege. Sud Kivu yote baikamate. Kama Nord Kivu batakenda ni ya baadaye, mais cahier zabo de cahier de charge il fallait zikuwe zinaweza kuwa considéré tant que batakamata Bukavu wala Sud Kivu nzima baicontrôler na bazalendo selon bwingi yabo bako na uwezo ya kutia maadministration zabo na kila kitu mu niveau ya Sud Kivu et sans avoir kusahabu kule mzalendo yote mweko mfa FARDC batamurappeler, banamwambia mweko tayari aki kujiunga na sisi. Vous pouvez partager ce audio avec les autres. Mnaweza partager, unaweza iongeleza wengine. Njoo watu sasa bako banashinda banajicharner mu ma réseaux sociaux. Habayu benye biko ku media. Na habayu benye we jiulize hizi nguo zilikamatiwa Kinshasa. Zenye zinaonekana ni hizi. Zenye zinaonekana ni hizi wanaona. Vyenye bishaka ingia ni vyapi? Jiulize kama hii matenues zenye balikamata mu Kinshasa wale mama Bulangi kama haiko frappe ya gouvernement. Wewe ujiulize kama benye bangizivala batatoka wapi? Eske batatoka mu Nord Kivu? Benye bangivala hii matenues, eske batatoka mu Sud Kivu? Banakuwa bako mule mule. Basoda benye bakavale ile matenues bako mule mule mu Kinshasa. So na ndo benye bangivalisha ile matenues ile banageuka coup d'état na bale basoda FARDC bamoya bale benye unaona na bako banaita sema ni basoda FARDC, bale ndo bangivale ile matenues banapiga coup d'état, kitu kinabadilika. Haiko aseni basoda ba kutoka mbali. Sasa batu wako nashindwa kujua siasa tuko tunatoka pi na tuko naenda nayo, na batu wako wanashindwa kufanya maanalyses zenye ziko fiable. Mon cher, vitu viko nguvu tena viko nguvu ya capitale moja wala ya province moja. Même un province hakuna yenye iko développée sous de occupation ya, wakati ya nani occupation ya Felix Tshisekedi. Anashindwa na kumaliza vita, anashindwa kila kitu, kienda kuangalia ni zero. So merci beaucoup. Unaweza partager na wengine kubambia situation tu kama bakongomani bayu kama situation iko mubaya. Bazalendo kama tutajipigania tutajikuta tuko mu parka mwa ya nguvu. Ni muda ya kutoka mwa ma distraction. Unaona, ni muda ya kutoka mwa ma distraction, ni muda ya kutoka mwa wenye bakwamo. Baache kuespérer. Niliwaambiaga, niliongeaga bibi tumaga bananome padiri, nikaongeaga bibi natuma bananome Bitakwira, nishaka ongea bibi tuma bananome Bitika. Ubu mafranga bako na baletea kudistraire mu respecter ma cessez-le-feu, na tant que zile cessez-le-feu hazita répondre kitu. Uende kuangalia. Samani kwa audio yangu kwa mrefu. Uende kuangalia. Processus zilianzia Kenya. Kenya zilishindikana, zilienda Angola. Angola zishashindikana. Parce que M23 iko na katala haiwezi enda kuenda kuongea vile parce que nayo ita déposer mabunduki chini. Banabeba Doha. Doha inasema sasa nous sommes déjà fatigués. Mwenyewe wanaenda Doha na ule ndio mtoto kabisa. Sasa si Kagame anakuaga mtoto wa Amerika. Ndio kisile Doha na yuko ni mtoto wa Amerika.